Kutoka kwenye ndoto ya kuwa padri, paroko, mtumishi wa kanisa, mpaka kufika kuwa jasusi, mwanadiplomasia na mwanasiasa nguli. Huyu ni Bernard Membe. Kitabu cha Kurasa za Siri leo kimeandika mambo 10 usiyoyajua kuhusu Bernard Membe. Mwandishi wa kurasa hizi anaitwa Elvan Istanbul. Mimi ni Mr. Kibaoni. Taifa limempoteza mmoja wa wanadiplomasia, jasusi na mwanasiasa mahiri Bernard Membe, ambaye leo mwandishi ameandika kurasa zenye mambo 10 kumuhusu yeye. Mwanadiplomasia, jasusi na mwanasiasa nguli Bernard Membe aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya 4 iliyokuwa chini ya Rais Jakaya Kikwete. Taarifa kutoka ndani ya familia zinasema taa ya Membe ilizimika ghafla asubuhi ya Ijumaa Mei 12, 2023 katika hospitali ya Kairuki HK iliyoko Mikocheni mkoani Dar es Salaam, akiwa anapatiwa matibabu baada ya kupelekwa mapema kutokana na changamoto ya homa na kifua. Yapo mambo mengi ambayo mwandishi asingeweza kuyaelezea yote kwa pamoja, lakini leo amekuletea mambo ambayo huenda unayajua au huyajui kabisa kuhusiana na Membe. Fatana na mimi nikianza jambo moja mpaka jambo la mwisho. Bernard Membe ambaye anatajwa kama Kachero mbebevu, mwanadiplomasia nguli na mwanasiasa makini, aliwahi kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 akipeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Jambo la pili ambalo mwandishi amelizungumzia ni historia ya mwanadiplomasia huyu ambayo ilianzia katika kijiji cha Rondo Chiponda, wilaya ya Lindi vijijini, ambapo mwaka 1953 Novemba 9 alizaliwa na baba yake alikuwa ni mwindaji, yani Camillus Anthony Ntachile, na mama yake ni Cecilia John Membe. Jambo la pili, mwandishi amezungumzia kwa nini aitwe Bernard Membe wakati baba yake anaitwa Anthony Ntachile Camillus. Waziri huyu wa zamani ni Mwera, na kama ilivyo desturi ya watu wa kabila hilo, watoto hutumia jina la ukoo wa mama, na hii ndiyo sababu Bernard na ndugu zake wamekuwa wakitumia jina la ubini la upande wa mama yao Cecilia, yani Membe. Jambo la nne, baba yake Membe alitamani kazi ya uwindaji tokea akiwa mdogo, mtoto wa miaka 5. Na hii ilitokana na ukweli kuwa alishuhudia simba akimkamata na kumrarua mama yake na hivyo kujiapiza kuwa akiwa mkubwa atamiliki bunduki na kuwa muwindaji, jambo ambalo alilifanikisha kwenye maisha yake. Jambo la tano, baba yake Membe alifariki dunia mwaka 1987 kwa kuvuja damu nyingi kutokana na kucheleweshwa kupata msaada wa kitabibu kwa zaidi ya saa 10, na hii ilitokana na baba yake Membe kulipukiwa na bunduki akiwa katika harakati zake za uwindaji. Jambo la sita, Membe alianza elimu yake ya shule ya msingi akiwa na umri wa miaka 9 katika shule ya msingi Rondo Chiponda mwaka 1962 hadi mwaka 1968, akiwa na shauku ya kuhudumu kama mtumishi wa kanisa, baba paroko, padri. Alijiunga na masomo ya sekondari katika seminari ya Namupa mwaka 1969 mpaka mwaka 1972. Baadaye aliendelea Itaga Seminari iliyopo Tabora kwa masomo ya kidato cha 5 na cha 6. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1973 hadi mwaka 1974. Kati ya mwaka 1975 hadi mwaka 1976, Bernard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika kambi ya Oljoro iliyopo mkoani Arusha. Jambo la nane, baada ya mafunzo ya JKT, Membe hakurudi tena kuendelea na masomo yake ya upadri, kazi aliyotarajia kuifanya. Badala yake aliajiriwa katika ofisi ya Rais, utawala bora. Jambo la tisa, akiwa kazini mwaka 1978 alifanikiwa kupata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Miaka miwili baadaye alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Kivukoni kilichokuwa kikimilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Jambo la 10, aidha Membe alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM mwaka 1981 mpaka mwaka 1982 akisomea digrii ya awali ya sayansi ya siasa na mahusiano ya kimataifa. Taarifa zinaeleza kuwa matokeo yake katika chuo hicho yanaonyesha kwamba Membe alifaulu vizuri kwa kiwango cha kupata GPA ya 4.1. Kutokana na ufaulu huu, angeweza kuajiriwa kuwa mwalimu wa chuo kikuu, na taarifa zinaonyesha kwamba alipewa barua ya ajira ya uadhiri pale UDSM katika ngazi ya uadhiri msaidizi, yani tutorial assistance. Hata hivyo, hakuweza kujiunga na chuo hicho kwani mwajiri wake alimtaka kurudi kazini mara baada ya kumaliza masomo yake. Hivyo ilimlazimu arudi serikalini kuendelea na ajira yake katika ofisi ya Rais, ambapo taarifa zinaweka bayana kuwa kwa kuwa alikuwa na shauku ya kusoma, mwaka 1992 alitunukiwa digrii ya pili, yani masters, katika uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins kilichopo Washington DC, Marekani, moja ya vyuo bora kabisa duniani. Na mwaka 1986 Membe alifunga ndoa takatifu Na Dorcas Richard Masanche katika parokia Mtakatifu ya Joseph Dar es Salaam. Membe na mke wake walijaliwa kupata watoto watatu ambao ni Cecilia, Richard na Denisi. Huyu ndiye BM kama wanavyomuita marafiki zake. Tutaendelea kukukumbuka BM. Tutaendelea kuenzi mazuri yote ambayo umeyaacha kwenye taifa hili la Tanzania. Membe, umeondoka, umezima kama mshumaa. Bwana alitupatia Membe na Bwana amemtwaa Membe. Jina lake lihimidiwe.